Chezea ujana, uvune balaa uzeeni kijana wangu. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Najua, kuna watu bado wanakuita mtoto ewe kijana wangu. Wanakudanganya. Umri wako umekwenda. Kuwa mwanangu. Acha utoto. Katika umri kama wako babu yako tayari alikuwa na wake watatu. Wewe bado unasema upo upo kwanza kwa jina la kubadilisha mademu wakali. Tabia ya kubadilisha mademu kama nguo katika umri ulionao ni kujidhalilisha. Hao watoto uliozaa na kila binti aliyekatiza mbele yako ndio watakuja kukuua uzeeni kwa sababu huwatunzi. Acha usela mwanangu. Tengeneza maisha. Mawazo ya wasela ni kumpitia kila binti aliyekatiza mbele yao. Hawajui kama vya shetani huliwa uzeeni. Wajinga kweli. Kimbia laana mbaya mwanangu. Hivi utajisikiaje kuona mwanao analelewa katika vituo vya watoto yatima na wakati baba yake uko hai? Huwezi kubarikiwa popote uendapo, maana kuna damu inakulilia. Kwa umri ulionao kijana wangu, unatakiwa ujitegemee kiuchumi. Hapa simaanishi kufanya kazi na kupata mshahara pekee. La hasha. Hapa nalenga nyie watoto wa mama. Mna kazi zenu, lakini bado mnalilia wazazi wenu wawasaidie. Hamna akili kabisa. Hela haitoshi. Ulizeni wazee wenu waliishije. Wao waliwekeza katika vipato vya pembeni, na si kwenye wanawake wa pembeni. Walilima bustani za mboga, wakafuga kuku na mbuzi ili kuupiga tafu mshahara. Hata wewe unaendelea kukaa kwa mama yako na wakati unapata mshahara wako hazikutoshi kabisa. Kazi yako inabaki kuchezea mshahara wako. Unataka ununue kila kitu kwa sababu huna akili. Wengine mnasubiri kuanza uwekezaji siku mkipata pesa nyingi na wakati hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hivi ni lini pesa iliwahi kuwa nyingi? Kitega uchumi si lazima uwe na makampuni makubwa kama Manji na Mengi. La hasha. Hata ufugaji wa kuku wa kienyeji ni kitega uchumi tosha. Anza na hicho upunguze njaa. Kwa umri ulionao kijana wangu, ulitakiwa uwe hata na kiwanja kama unaona kujenga ni nongwa. Huwezi kunywa bia kila weekend halafu huna kiwanja. Ukajiita mwanaume. Wewe ni mwanaume suruali. Masikio yako yamekuwa magumu sana kusikia habari za maendeleo. Unasema hizo ni stori za kizee. Badala yake masikio yako ni mepesi sana kusikia stori za kulabata na mademu wakali. Unajiita sukari ya warembo. Sawa tu. Lakini siku yaja ambayo mashavu yako kijana wangu yataninginia kama heleni za Kimasai. Na hapo ndipo utajua kumbe sukari nayo inachacha. Wejichanganye tu ukidhani bado mdogo. Wanaokuita mdogo leo kesho watakuita mzee lofa. Siku hazigandi. Kwa umri ulionao kijana wangu wa kiume, kupaka poda kama dada yako badala ya kusaka pesa, unanihuzunisha kweli. Hivi hujui mwanaume pesa? Au unataka uangukie mikononi mwa vijana wanaolelewa na maji mama? Ona sasa unavoongea kwa kubana pua kama dada zako. Watakuita shoga mwanangu. Unadhalilisha mizimu ya babu zako ujue. Vijana wa namna hii wakizeeka lazima wataroga tu. Watakuwa wachawi. Kumbuka wakati wewe uko bize na ujinga wako, vijana rika lako wako bize na maisha. Wanajenga, wana mashamba, wana magari, wameoa, wana familia zinapendeza. Wanaotumia ujana wao vizuri na hakika watapata heshima uzeeni. Hawataitwa malofa kama utakavyoitwa wewe mwanangu. Siku hizi kama huna pesa uzeeni, unaitwa muhenga. Ukiwa nazo unaitwa baby pamoja na uzee wako wote. Naongea na wewe kijana wangu, usitaka kufanya lolote kwa sababu unaishi kwa shemeji yako. Unakula bure, unalala bure, hata kusafisha banda la kuku umeshindwa kabisa. Badala yake umeisha nenepeana utadhani unafanya kazi kiwanda cha bia. Ona kitambi hicho hata huwezi kujikuna mwanangu. Kitambi kina madhara mengi dogo. Oh, kuna kisukari na presha.
Katafute maisha yako dogo. Huyo hausigeli wa hapo kwa shemeji yako uliyemgeuza mke wako asikufanye zoba. Tengeneza maisha yako uoe. Muda ukifika wewe na hausigeli wa shemeji yako mtaondoka. Hivi dogo, unafahamu kama baba yako aliuza shamba ili uende shule? Sasa mbona unaendelea kuwanyonya wazazi wako? Unadhani kuna mzazi anaweza kumfukuza mtoto wake? Hayupo. Isipokuwa ataendelea kuumia moyoni kwa sababu umri wako unakwenda na huna maisha. Wazazi wanavuja damu moyoni. Jikakamue mwanangu. Nenda kafyeke mapori dogo. Ulime. Kama ajira hakuna. Ipo neema katika kazi ya kilimo. Kilimo ndio kazi ya kwanza Mungu alimwachia mwanadamu. Usizeeke nyumbani. Halafu nikwambie hakuna kitu wazazi wanafurahi kama mtoto kujitegemea hata kama hawasaidii. Kijana wangu usiye na adabu, badilika. Jaribu kuwa mtu kufikiri kabla ya kutenda. Waheshimu baba na mama yako ili upate heri na miaka mingi hapa duniani. Kupiga pombe mpaka unasahau jina lako na kubebwa kwenye toroli ni kwa kosea adabu waliokuzaa na kukulea pia. Acha tabia kutukana waliokuzidi umri. Tengeneza haiba nzuri na ya kuheshimika kwa wanaokuzunguka. Kama huna busara hadi umri huu ulionao, ni hasara kubwa kwa baba yako. Jitahidi kumjua Mungu kijana wangu. Nimeliweka hili mwisho, si kwamba ni la mwisho kwa umuhimu. Ningeanza nalo pengine watu wasingeendelea kunisikiliza kwa sababu vijana wengi hampendi kulisikia neno la Mungu. Ndio nyie mkikosa kosa kwenye ajali mnasema machale yaliwacheza, badala ya kusema Mungu kawaepusha. Vijana ni wepesi kumpa sifa na utukufu shetani. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kijana wangu, mjue Mungu kwa matoleo yako, kwa maombi yako, kwa sadaka na zaka, na kwenda ibadani kwa kulisoma neno lake, na zaidi ya yote, muogope Mungu. Jenga desturi ya kuzungumza na Mungu kila wakati, maana anapatikana. Kama humuogope Mungu katika umri huu, uzeeni si ndio utakuwa shetani kabisa. Asanteni kwa kunisikiliza ndugu zangu. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.